Wanafunzi wake walimjia na kufungua kinywa chake akifundisha akisema, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana nao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri ninyi wenye kuudhiwa na kuudhi kila neno baya la uongo ndani yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Hivyo ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi itatiwa mpaka ikolee?
Haifai. Haifai.
Haifai kutumiwa mpaka ikolee.
Mistari mingine onyesha ndani.
Waefeso 6:1 nao anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Ongeza sauti.
Zaburi 16 mstari wa kwanza nao anasema, Mungu nihifadhi mimi kwa maana nakukimbilia wewe.
Twende.
Mathayo 6:9 nao anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe madeni zetu, usitutie sisi majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa maana ufalme wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Andrea.
Sogea mbele. Toa sauti hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Andrea Ibrahim. Naomba kutaja mistari yangu. Mathayo 7 Mathayo 7 napendelea. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu mliyohukumiwa ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona mnatazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyoko ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au umwambiaje nduguyo, niache nitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, na kumbe mna boriti iliyoko ndani ya jicho lako mwenyewe. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti iliyoko ndani ya jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kukitoa kile kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye Kwa maana kila aombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu mwanaye akiomba mkate humpa jiwe, au akiomba samaki humpa nyoka? Basi ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, basi si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa vyema wao mwombao. Basi yoyote mtakayo mtendee na haki, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio Torati na manabii. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na nao ni wengi huingia kwa kupitia mlango huo. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawajua kwa matunda yao waovu. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Basi si ndipo mtawajua kwa matunda yao. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali atimizaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Siku ile watu watanijia wakiniambia, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako tukaondoa pepo, kwa jina lako tukafanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, tokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mtu asikie jina langu na mtu asikie jina langu haya na kuyafanya maneno yangu, mtu asikie maneno yangu haya na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa kuwa imejengwa juu ya mwamba. Bali asikiaye maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu ajengaye nyumba juu ya mchanga. Ajengaye nyumba juu ya mchanga. Mvua ikaja, pepo zikavuma, mvua ikaja, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, na anguko lake likawa kubwa. Basi Yesu alipomaliza maneno haya, ikawa Yesu alipomaliza maneno haya, makutano walishangaa mno juu ya somo lake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Mathayo 1 na kuendelea. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yakobo akamzaa Peresi, Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Hesroni, Hesroni akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boaz, Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi, Obedi kwa Ruth, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleiman, Suleiman akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Asa. Mathayo 6. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Mithali 10 mstari wa kwanza. Mithali 10 mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Baraka Robinson, nitasoma mstari yangu. Mathayo 7. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa maana hukumu ile mhukumiwe ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani Mwenyewe. Mnafiki wewe, toe kwanza ile boriti iliyo ndani ya jicho lako, ndipo utakapoona vyema kukitoa kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka wakawaua. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vifaa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayomtendeni na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, kwa maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana imesonga iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia iendayo uzimani, nao ni wachache waionao. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma mzabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Kila mti mwema huzaa tunda zuri, na mti mwovu huzaa tunda baya. Mti mwema hauwezi kuzaa tunda baya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa tunda zuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa mtawatambua kwa matunda yao. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Tokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye maneno haya yangu na akayafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo zikavuma, zikapiga ile nyumba isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye maneno haya yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga ile nyumba, itaanguka, na anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno haya, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Mathayo 6 na mstari wa 8. Basi msifanane na hao. Baba yenu aliye mbinguni anajua mnayoyahitaji. Baba yenu aliye mbinguni anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie katika majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Naitwa Kristo Yesu, naenda kusoma mistari yao. Yohana sura ya kwanza na kuendelea. Na wanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye Fanyika ndani yake, ndilo limokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, giza halikuweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, ili kila mtu apate kuamini. Waefeso sura 6 na mstari wa kwanza, nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki. Zaburi 23 na mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 107 na mstari wa kwanza, nao nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 31 na mstari wa kwanza, nao nasema, Kutoka 20 sura ya 13, usiue. Kutoka 20 sura ya 14, usizini. Kutoka 20 mstari wa sura ya 15, usiibe. Kutoka 20 sura ya 16, usimshuhudie jirani yako uongo. Zaburi 31 na mstari wa kwanza, nao nasema, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Yale, naenda kusoma mistari yangu Mathayo 23 na kuendelea. Nao nasema, kisha Yesu akaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote atakayewaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuinuka kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua nyuso zao na kuongea matakwa yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele ya masinagogi. Husalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi, bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msiitwe baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atajitwika, na yeyote atakayejitwika atajikweza. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachii waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala iliyo ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Kutoka 20 na mstari wa 13, nao nasema usiue. Kutoka 20 na mstari wa 14, nao nasema usizini. Kutoka 20 na mstari wa 15, nao nasema usiibe. Kutoka 20 na mstari wa 16, nao nasema usimshuhudie jirani yako uongo. Mithali 3 na mstari wa kwanza, nao nasema mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Naenda kusoma vitabu vya Agano Jipya.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana tatu, Yuda, Ufunuo. Asanteni. Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Devota Alberto, naenda kusoma mistari yangu. Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza na kuendelea. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani penye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika njia ya wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, na njia ya wasio haki itapotea. Warumi sura ya 9 na mstari wa kwanza nao nasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Mithali 7 mstari wa kwanza nao nasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4 nao nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Amen.
Majina yangu naitwa Tumaini, naenda kusoma mistari yangu Mathayo 3 na mstari wa 5. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elina Festo. Naenda kusoma mistari yangu. Yona sura ya kwanza kuendelea. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umezidi. Kwa maana uovu wao umezidi juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inaelekea Tarshishi, akatoa nauli ili aende pamoja nao Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Lakini Bwana akatuma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba mungu wake. Wakatupa baadhi ya shehena baharini ili kupunguza uzito wa merikebu. Lakini Yona akateremka hata pande za chini za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Nahodha akamjia akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, na mpige kura, mjue mabaya yametupata kwa sababu ya nani. Nayo kura ikamwangukia Yona. Wakamwambia, tafadhali tuambie, wewe ambaye mabaya yametupata kwa sababu yako, kabila lako ni kabila gani? Umetoka nchi gani? Kazi yako ni kazi gani? Yona akajibu akasema, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Watu wale wakaogopa. Watu wale wakaogopa, wakamwambia, umefanya jambo gani? Kwani walikuwa washaambiwa na Yona, walikuwa washajua ya kuwa Yona alikuwa anakimbia ajiepushe na uso wa Bwana. Wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie?
Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona akitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huioni? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lenu mwenyewe? Mnafikirije kwanza ile boriti iliyo ndani ya jicho lako, ndipo utakapoona vyema kutoa kile kibanzi kilicho ndani ya jicho lako. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije kuzikanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuanza kuwararua. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupewa, na atafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi zilizo njema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema zaidi wao wamwombao? Basi yoyote yale mtakayomtendee na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, kwa maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ingieni kwa kupita mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao waingiao ni wengi. Bali upo mlango mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanawajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma matunda katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Ndiposa utakapowatambua kwa matunda yao. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni afanyaye Baba yetu aliye mbinguni. Wengi watakuja wakisema, siku ile Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia, dhahiri, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi mtendao maovu, ondokeni kwangu.
Basi.
Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakajaa, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke. Na kila mtu asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakajaa, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko likawa kubwa. Basi Yesu alipokuwa anafundisha, alikuwa akifundisha kama mtu mwenye mamlaka, wala si kama waandishi wengine.